Dereva wa basi alikimbia baada ya ajali huku majeruhi wakibaki wakihangaika kuomba msaada, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Prudensiana Protas muda mfupi baada ya zoezi la uokoaji kukamilika majira ya saa 8 usiku amesema katika maiti zilizookolewa wanaume ni 4 na wanawake ni 8.
Maisha na majeruhi wako 10, lakini bado tunaendelea kufuatilia sababu ajali ilipotokea kuna wengine wameelekea mkoa wa Ruvuma.
Zoezi la uokoaji limeonekana kutumia muda mwingi kutokana na basi hilo kuharibika vibaya, ambapo kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Njombe Inspekta Joseph Mwasabela amesema imewachukua muda kupata waliokuwa wamefunikwa na basi.
Mtu amekufa, lakini huruhusiwi kumwadhibu zaidi ya pale. Ndio maana tulikuwa taratibu kuhakikisha tunawatoa wakiwa salama, kwa usalama, wakiwa wazima na hicho ndicho kilikuwa kinafanyika kikubwa.
Baadhi ya mashuhuda katika ajali hiyo akiwemo Pasco Mkombwe na Marco Mgaya wamesema walifika na kushuhudia abiria wakilalamika kwa kuomba msaada wa kuokolewa.
Akatakiwa arudi haraka kwenye site yake ili aweze kupishana ile gari. Wakati alivyorudi akashindwa kurudi tena kwenye site yake. Nikaona ghafla tairi za upande mmoja zimeinuka, gari linatembea matairi ya upande mmoja, upande wa kushoto.